Tunafika tu hivi kituoni, ndio mkuu wa kituo naye anatoka. Kwa hiyo tunamkuta mlangoni yani.
Mm.
Tap. Afande, tumekuja na ule mtuhumiwa wa ile sukari tulioikamata mchana. Sasa mtuhumiwa mwenyewe sasa yuko wapi?
Mm.
Akajiwisi labda ni bonge la mtu fulani hivi. Nakuja sasa mtu mwenyewe sije kwenye mkono wake. Ah, huyu ndo mwenye mzigo.
Mm.
Kaniambia yeye ndo mimi ndo Hamidu, ni mwenye mzigo. Kuna kitambulisho? Tulikuwa na vile vitambulisho vya zamani vya mkulima vile.
Mm.
Nikatoa kile kitambulisho changu nikampa.
Ukampa.
Akakisoma, akaniambia wewe ndo mwenye hii sukari. Hujatumiwa? Nikamwambia sijatumiwa na mtu yote. Ni mzigo wangu, ni sukari yangu.
Mm.
Na nimeanza kidogo kidogo mpaka ninafikia hapa unavyoniona hivi.
Mm.
Kweli? Nikamwambia kweli. Huwezi amini. Alitoa amri pale pale. Nikaandikiwa kibali.
Wow.
Nikaruhusiwa nichukue sukari yangu.
Mm.
Na isije kakamatwa na mtu yoyote mpaka nitakapofikisha Moshi. Na sikutoa hata sumni, hata shilingi 100 tu hivi, yani kumpa mtu, sikutoa. Shemeji yangu akaniambia, unajua ni maajabu.
Mm.
Nikamwambia sijui kama ndio maajabu yenyewe, kwa sababu ndio ukweli unaotokea huo. Wewe mwenyewe upo na umeona nilichokiongea, sikuongea maneno mengi, nilichokisema ni hichi nilichokisema.
Nafikiri aliingiwa na huruma baada labda ya kukuona na kuona umehaso.
Ya.
Mm.
Kweli nimshukuru sana.
Mm.
Hakutaka maneno mengi, akasema, akatoa tena amri gari za polisi ndio zipeleke. Kwa hiyo tena mtaani wanaona tunafika gari za polisi ndio zinarudisha tena ule mzigo.
Umepewa escort. Bado tuko na Hamidu City ambaye pamoja na tunaongelea project yake, nyumba zake, nini ambacho kimefanyika kwenye project yake, lakini ni vizuri kidogo kurudi nyuma na kujua alipotokea, alifanya nini, alipitia wapi, nini kiliwahi kumkuta na vitu vingine vya namna hiyo. Nafikiri umetoka kusikia story yake ya sukari. Hii ni katika kujua alivyotoka Mwanga, Kilimanjaro kuja Dar, biashara ambazo alikuwa anazifanya na mpaka leo hii. Kwa hiyo ni Lembeni, sio tu Mwanga, ni kijiji cha Lembeni, lakini leo hii naweza nikasema ni kama anairule Kigamboni kwa namna kubwa, kwa sababu eneo lake ni kubwa sana, kuna nyumba nyingi sana, ni mradi ambao ni mkubwa, ambao mara nyingi tumezoea kuona taasisi ndio zinafanya miradi ya namna hiyo, lakini huyu ni mtu binafsi ambaye nimekaa naye hapa siku hii ya leo, anaitwa Hamidu, ambaye ameweza kuthubutu kufanya project kubwa ya ujenzi wa nyumba 2000 ndio plani yake, lakini kwa sasa ziko 120 na ujenzi unaendelea.
Lembeni alafu sipasahau.
Hii project ina muda gani kwanza?
Hii project mpaka sasa hivi tuna miaka 5.
Miaka 5 ndio umefanikiwa kujenga hizo.
Ya. Nafikiri ya miaka 5 nafikiri na nusu sasa hivi. Kwa sababu hii project tulianza wakati mzee marehemu Magufuli wakati anaingia madarakani, anapoapishwa ile tarehe za ule mwezi wa 10.
Okay. Wa 10. Kwa hiyo ni 2015.
Yeah.
2015 mpaka sasa hivi ni mitano fulani kama 6 inaelekea.
Yeah, exactly, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo baada ya sukari, baada ya
Baada ya sukari, kwa hiyo kaenda nikaja baadaye na mimi nikafungua duka langu Tandika la kupima ili vitu vidogo vidogo, duka la rejareja, vitu vidogo vidogo vya rejareja, lakini mara nyingi nilikuwa nimeweka kijana.
la duka la rejareja la vitu vya kawaida nyumbani.
Baadaye nikaja nikahamia Tandika Maguruwe kule, yani kila hatua nikawa nimeenda.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilipoingia Dar es Salaam sikupanga nyumba zaidi ya 2.
Mm.
Ambayo nyumba ya kwanza ilianzia hapo nilikuwa nimeweka duka, ambapo mbele kuna duka, nyuma ndo kichumba ambacho na kenyewe ni unaka kitanda kako ka futi 2 kamekamilika hapo, afu una kijana alafu una jiko la mchina humo ndani ile ndani.
Mm. Kila kitu ni humo humo. Yale maduka ya mangi yale.
Exactly.
Mhm.
Kwa kweli tukaa na hilo duka, baadaye nikahama Tandika Maguruwe, nikafungua duka lingine.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo
Ambayo hilo lilikuwa ni duka la pili.
ndio duka la pili, lakini ndio nihamisha lile, kwa nikamhamishia pale Mwembe Yanga.
Ah, okay. Mm.
Wakati Mwembe Yanga huo, mimi ni mshabiki sana, napenda sana Simba, kwa hiyo nilikuwa naupenda sana ushabiki wa, tulikuwa na ushabiki wa Simba na Yanga sana mtaani, ambayo kuna mume wake marehemu Amina Chifupa mpaka njia, ambayo naye alikuwa anafanya kazi kwa kakake, ambayo alikuwa anapika hapo anaendesha.
Mm. Mpaka njia.
Sasa hapo mtaani alikuwa wanauza mafuta taa kwenda kuchukua kwa madramu wanaleta wanauza. Kwa hiyo sasa kwa tuna kikundi ketu fulani hivi ka vijana ambao ka ushabiki mpira. Kwa hiyo pale wananiita Mzirai, ambao Mzirai alikuwa anatoka Simba anahamia Yanga. Kwa hiyo kulikuwa kuna pressure kubwa sana yani. Kwa hiyo sasa kwa sababu kwa tunampenda Mzirai, wakaanza kuniita na mimi Mzirai, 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 Mzirai. Kwa hiyo kule Tandika Maguruwe kule anaitambuaga jina la Mzirai, ambayo naamini hata sasa hivi akiona hii interview wengine anaweza kujua, hivi Mzirai ndio huyu. Wachache wananikumbuka, lakini wengi walikuwa wananikumbuka kwenye jina hilo. Kwa hiyo baadaye nikajenga nyumba yangu huku Keko,
Nyumba ya kwanza.
Ndio nyumba yangu ya kwanza ambayo ni mwaka 2000 nafikiri na nne. Bado ni mdogo yani.
Hapo ulikuwa na umri gani 2004?
Nafikiri nilikuwa na miaka nimezoa 2004, nakumbuka ilikuwa kama miaka 20 na kitu. Ya kama 24 hivi sikosei, kitu cha namna hiyo. Ya, sina kumbukumbu hiyo vizuri, lakini rekodi ninazo, kwa hiyo na kumbukumbu hizo. Kwa hiyo nikawa nimejenga nyumba yangu sasa. Nilikuwa najenga kidogo kidogo, lakini wakati huo na duka sasa, nikawa nasafiri sasa naenda Kenya. Kwa hiyo naenda Kenya, Taveta, nachukua bidhaa naleta Dar es Salaam, nauza Kitumbini kwa Wahindi. Kwa hiyo tukawa nakwenda na biashara nyingi nyingi tu, nauza bigiji, nauza pipi kifua zile, yani kwa tunazileta sana kutoka Kenya kuleta kwa jumla ya.
Kwa jumla ulikuwa unauza.
Lakini sasa wakati mimi nikiendaga kule sokoni, sikuwaga sipendi sana kuchukua vile vitu common ambao kila mtu anabeba. Kuna pipi kifua zilikuwa zimetoka Kenya ambazo zilikuwa ni product mpya wameziingiza sokoni, kama walikuwa na biti na pipi kifua ile ya mwanzo ilikuwa gani watu wanaipenda zaidi. Kwa hiyo ikawa kuna product nyingine imeingizwa na Big G. Baada ya kuitwa Big G ikawa inaitwa Bublish, lakini inafanana na Big G hiyo. Sasa yenyewe ilikuwa inauzwa bei rahisi. Nikasema hii kitu mbona kama hii ni biashara hii. Nikajivalisha mabomu nikasema ngoja nibebe hii. Kwa nikanunua ile. Sasa niliponunua nikawa nimekuja nayo Dar es Salaam. Nimekuja nayo pita, mimi nilikuwa napenda sana kulipa kodi kwa maana nilikuwa sipendi sana usumbufu wa kukamatwa kamatwa ile kupita pita hivi. Kwa hiyo njia za panya.
Njia za panya zile.
Kwa hiyo nikaingia zangu pale Taveta Custom, kwa sababu kumbe kodi yake ni rahisi kuliko huko njiani tunapokuwa tunasumbuliwa. Kwa nikazilipia kodi, kafunga madude yangu, kaingia zangu mpaka njia panda pale Himo, nikapanda zangu Saibaba, nikaja zangu Dar es Salaam. Ya, kwa hiyo nilivyokuja Dar asubuhi, kaingiza mzigo wangu Kitumbini, katafuta soko. Mhindi mmoja akaniambia leta huo mzigo. Akanunua ambao bei yake mimi nimenunua rahisi na nimeuza bei ile ile ya Big G. Aisee, ile biashara kama vile nimeanzisha mimi kuingiza. Sasa wale wengine wanaleta Big G ambazo zinauzwa bei kubwa, na hapa competition yake iko juu kwa sababu kila mtu analeta, lakini faida yake sasa ni ndogo. Sasa mimi kasi sileti ile sasa. Mimi nakimbia hii nilioivumbua hii.
Unaleta aina tofauti. Bublish.
Bublish na hiyo pipi kifua. Kwa nikawa nakimbiza sana yani. Kwa hiyo mimi wenzangu wakileta hizo, mimi naleta hizi. Sasa mimi kabla ya kwenda kwa wiki mara moja, ambao soko lilikuwa mara mbili, ambayo ilikuwa ni soko ya Jumatano na Jumamosi. Sasa mimi nikiingia Jumatano, ina maana Jumatano hiyo inaingia na kutoka, ambayo Alhamisi tayari nimefanya nini? Nishaingia. Kwa hiyo nilikuwa naingia mimi mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ikifika hapa Dar es Salaam nauza na napanda tena gari, kwa sababu gari ilikuwa inatembea usiku, na Jumamosi tena naingia sokoni. Kwa hiyo nilikuwa sila, yani asilimia kubwa nilikuwa nalala labda kwenye gari, lakini nilikuwa sitaki kupishana na hiyo biashara. Kwa hiyo nikakimbia sana. Kwa hiyo mtaji ukaona kuwa. Kwa hiyo nikawa naendelea. Ikawa kutokea uadimu wa sigara Arusha, sigara zikawa zinatafutwa sana. Kwa hiyo nikachukua sigara tena, nikapata oda ya sigara. Nikachukua sigara Dar es Salaam nikapeleka Arusha. Huwezi amini, nilianza na katoni moja ya sigara kupeleka Arusha. Mpaka ile siku biashara ile imetokea sasa, watu biashara yani sigara zimeshajaa tena. Na katoni 25. Ambao katoni 25, hiyo katoni moja ilikuwa inauzwa karibu 30 na kitu. Kwa ni pesa nyingi sana kwa enzi hizo.
Kwa enzi hizo. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu nayoyapitia hayo, lakini bado nikitaka kuyaongelea hapa ndio basi naweza tukakaa hata siku mbili yani, kwa sababu na mambo ni mengi sana.
Mm. Sawa sawa, lakini watu wengi walikutambua kupitia simu.
Sasa wakati wa sigara ina maana sasa huko nishatoka sasa, niko sasa Dar es Salaam, ambao sasa tena naenda Zambia, napeka mizigo Zambia na kuja Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea sasa kwenda kusafiri kwenda China. Watu wanaanza kufikiria China sasa. Watu tutaendaje China? Watu wanaenda ni Wahindi na Waarabu wachache sana walikuwa wanaenda China.
Mm.
Sasa nakumbuka wakati tuko kwenye basi tunarudi, wakati tuko vijana wengi yani tunaenda Zambia, wengine wanaenda Malawi. Basi wakatokea vijana wawili watatu na dada mmoja na mimi kama mtu watano.
Mm. Mm.
Wakasema wanataka kwenda China.
Mm.
Sasa wakati wanasema wanataka kwenda China, tumepeleka mzigo Zambia, tukadhulumiwa, mtaji ukakata.
Mm. Mm.
Sasa mtaji ulivyokata, napata dili sasa la kwenda China. Yaani wakati huo nafikiri na dola kama 1000 tu hivi.
Mm.
Yaani kichechi pesa yangu napata dola 1000, imagine.
Mm.
Lakini nikasema sasa hii sijui naifanyaje, lakini naifikiria kwenye engo kwa hii kitu hii ni fursa, siwezi kuiacha.
Mm.
Sasa wale ndio wenye mitaji. Nikataka kusema nikiwaacha hawa ina maana hapa natoka nje ya mstari.
Mm.
Nikasema hapana, hii hapa lazima niende.
Mm.
Naendaje? Kwa nikafanya mipango yangu, kazi mazima hela, nikapata dola 3000. Kwa hiyo na dola 1000 na dola 2000 na dola 3000.
Mm. Mm.
Tiketi nikakopeshwa.
Mm.
Basi kwa hiyo tulikuwa tunaingia kwa Hong Kong, hakuna visa. Kwa ni kukata tu tiketi, tukakata tiketi zetu, sisi tukaondoka safari ya kwenda China, Hong Kong, China.
Mm. China.
No, tulianzia China, nani Hong Kong kwanza. Kwa tulianza safari za Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong, baadaye ndio tukaanza kwenda China.
Mm.
Kwa tukaondoka kwenda China, tuko watu watano.
Mm.
Wenzangu wote kila mtu mtaji wake dola chache sana, dola 15,000, mwingine sijui ana 20, mwingine sasa. Sikutaka kukiangalia sana hicho ambacho nilikuwa naamini sana kwenye ule uwezo wangu. Kwa mimi dola yangu ndio 1000 ndio mtaji wangu, ndio utajiri wangu ndio kwa nao. Kwa hiyo siangalie sana kitu cha mwenzangu ambao kitanitoa nje ya mstari, ambao nitaanza kufikiria kwa sababu mimi sina dola 15,000 au dola 10,000 sitafanikiwa.
Yes. Kwamba sitafanikiwa.
Nikasema hapana.
Mm.
Kwa nilipoingia sokoni tukaanza sasa kutafuta sasa maduka.
Mm.
Tukapewa tu business card na zile direction. Kwa tukawa tumefika Chungking Mansion pale, tukafika hotelini, tukaanza sasa kutulia sasa. Bahati nzuri tumefika kwenye huo Mchina, akawa ni mzee mmoja, lakini akawa ni mzee mmoja alitusaidia kwa kiwango cha hali ya juu.
Mm.
Kwa akaanza kutuelekeza masoko yako wapi, ambapo kwanza hilo jumba tuliokuwa nalo, masoko yako mle mle ndani, maduka mengi yako mle ndani.
Mm.
Kwa tukaanzia mle, tukazunguka. Sasa mimi sikuwa na haraka sana kununua kwa sababu hela zangu ni ndogo.
Ndogo.
Sasa ili ninunue vitu na vitakaweza kunisaidia, lazima niwe na ubunifu, yani kudonoa sana, yani ile tap afu nisikilizie. Kwa hiyo wanaponunua vile vitu vyao vingi, mimi naangalia ni kitu gani kirahisi cha kuweza kubeba. Sasa tulivyoanza, tulianza na vitu vya kimachinga hivi.
Mm.
Vitu vidogo vidogo vya kimachinga vinavyouzwa Kariakoo pale, mtaa wa nani pale. Huu mtaa wanauza vifaa vya kimachinga machinga wanaita hivi.
Ambao ni vitu gani, vitu gani?
Ambao ni hereni, sijui yani hereni, bangili, yani vitu vyote vya wanawake wanawake, vibanio, yani vile vitu vyote vya kimachinga vya wanawake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tukaanza kuvinunua hivyo. Lakini mimi nakumbuka sikununua hivyo vitu. Nilinunua beti za saa na mikanda ya saa. Sasa akili yangu ilivyonipa nikajua kwa sababu mafundi saa ni wengi sana hapa mjini, kwangu itakuwa ni rahisi sana kufanya ile biashara.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuja na ile mikanda ya saa na vitu kidogo nilikuwa nimechukua vya kimachinga, nilikuwa nimechukua vitu vichache sana vile vidogo vidogo, vibanio vibanio vile, ambao nilikuwa najaribu kununua vitu vyepesi ili ninapokwenda airport sije nikawa na kilo nyingi, ambao kilo zangu ni kilo 40 tu, imagine.
Mzigo mkubwa ya.
Sasa unatakiwa uhakikishe kuwepo imagine una kibegi chako cha nguo, alafu una mzigo wako kilo 40, alafu unatakiwa ubebe mzigo wako. Okay, kwa hiyo nikawa nimeenda kununua vile vitu vyote, nikawa nimeviweka. Namshukuru Mungu kwa sababu wenzangu walikuwa wamenunua vitu vizito vizito, kwa hiyo wakapima mizigo yao kwenye kago. Kwa mizigo yao mingi ikawa imekuja kwenye kago. Mimi nikasema mtaji wangu nikipima kwenye kago nitapotea.
Utapotea.
Sasa wenzangu kwa sababu hawakubeba mizigo, kwa nikatumia zile kilo zao kubebea mizigo yangu. Do, kasema hii tena ni zari. Kwa nikabeba ile mizigo yangu kama jinsi ilivyo, kwa sababu ya kwangu ilikuwa ni mabegi. Kwa hiyo nilipofika airport nikashuka pale, kamaliza, nikakaguliwa, nikalipa kodi, nikatoka na mizigo yangu, nikaingia mtaani. Sasa mtaani soko sasa kutafuta yale masoko. Kwa hiyo kila mtu anatafuta soko lake. Basi nikatafuta masoko yale, nikasambaza, wenye kunilipa kwa haraka, haya wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo ukawa unalipwa kidogo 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 huku mpaka wenzangu mizigo ikawa imekuja na wao wakauza. Sasa siwezi kupanda tena kwenda peke yangu kwa sababu lazima upate company. Basi lakini wakati huo sasa nikawa naangalia sasa huku nje sasa masoko yanataka nini? Hawa Wahindi wanaleta mizigo
Na hizo saa zilifanya vizuri, hiyo mikanda saa.
ya mikanda saa niuza kwa mafundi saa wote na zile beti za saa na vile vitu vya machinga nikawa nimewakabidhi Wahindi na wenyewe sasa kule hapa mtaa wa Kariakoo kuna mtaa mmoja maarufu sana kuuza vifaa hivi vya vifaa vya kimachinga hivi. Kwa ndio sisi ni waanzilishi wakubwa sana pale.
No, okay.
Basi kwa hiyo tukawa tumeingia pale sambaza sambaza maduka, wengine wanataka, wengine hawahitaji, lakini mwisho wa siku tukawa tunajifunza. Kwa hiyo ulichokileta kinachotakiwa sasa hivi ni kitu hiki kitu hiki. Lakini namshukuru Mungu nilipata bahati nikawa nimeviuza vitu vyote mpaka wenzangu walipokuja nikawa na mimi nimekusanya hela zangu tayari. Tukakata tena tiketi, lakini wakati huo nimeshaanza kufahamu sasa natakiwa kuanza kununua vitu gani sasa. Yaani umeshajifunza ambao sikupata faida wala sikupata hasara.
Hela yako ilirudi.
Hela yangu irudi ya tiketi na mtaji wangu. Kwa nikaingia tena kwenye ndege. Kuingia sasa kwenye ndege, wakati huo sasa nishaanza kujua sasa. Sasa kwa nilipofika pale masoko tayari, kwa sababu mara ya kwanza tulivyoenda kila mtu sasa anaingia mwenyewe mwenyewe sasa kwenye kona zake, kila mtu ana ubunifu wake. Kwa mimi nikaingia sasa nikaanza kuzunguka. Nilipoanza kuzunguka nikaanza kuona vifaa vya simu. Ambapo vifaa vya simu kuna mifuko, kuna mabetri, kuna chaja. Akasema hii inawezekana sasa nikakuwa yani nimeona ile kitu chenyewe kilichokuwa natakiwa nikifuate huko.
Kwa hiyo wakati mnaenda unaenda unajua biashara nitaikutia huko huko.
Huko huko.
Yaani sio kwamba unaenda una biashara yako kichwani.
Hapana. Yaani unajua uzuri wa siku zile, chochote ungekuwa unakibeba lazima uje ufanye biashara.
Okay.
Hata ungebeba sindano, sababu wenzetu wana mpaka zile sindano za kushonea hivi zipo, na ambao kweli tulikuwa tunazibeba. Pini, yani chochote kibeba utauza.
Kwa sababu vitu vilikuwa bado vigeni.
Ni vigeni, alafu soko ni kubwa sana, vinahitajika kwa kiwango cha hali ya juu.
Ulivyoona chaja na betri na nini?
Kwa hiyo nilipoona chaja na beti na ile mifuko, sikasema hapa lazima nibebe mifuko. Beti na chaja ni mazito. Sababu mabeti ya zamani ya simu yalikuwa ni makubwa, ni mazito.
Yalikuwa mazito sana, yes.
Kwa nikaanza kufikiria, okay, simu sina lakini sijawahi kugusa simu. Kwa hiyo nikiona mtu mwenye simu labda nione kwa mtu niangalie, yani simu imekuwaje, yani mtu issue kweli yani. Kwa nikanunua baadhi ya mifuko michache tu nikaondoka nayo. Ile mifuko nilipoondoka nayo, nilipoanza kusambaza mizigo yangu nikaingiza ile mizigo Sapna.
Sapna nakumbuka ilikuwa ndio duka kubwa.
Sapna Electronic. Sasa nilipoingia Sapna Electronic pale, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Hetal. Ni Mhindi. Huyo Hetal kwa kweli sio siri, alinisaidia kwa kiwango cha hali ya juu. Alipoona tu ile mifuko ya simu akaniuliza, umepata wapi?
Nikamwambia nimeileta kutoka China. Kutoka China? Nikamwambia eh. Kwa hiyo nikikuagiza utaniletea vitu vya simu? Nikamwambia nitakuletea. Kweli? Sasa alipoona zile mifuko, kwa sababu nilikuwa nimeleta mifuko ilikuwa ni mizuri, yani ni bora, yani ilikuwa ni mifuko mizuri ya leather yani. Kwa hiyo nikawa nimeleta product ambayo alafu yeye sikuwa najua hata ninauza bei gani. Kwa ule mfuko mmoja wa simu ule nilikuwa nauza 35,000. Mfuko wa simu 35,000 yani. Asa akachukua ile mifuko yote. Akanipa keshi pale pale. Yaani ile faida niliyoipata, hata hizo hela zilikuwa zimebaki imebeba vitu vingine, ikawa tena haina maana yani. Lakini kwa sababu ni vifaa vyangu, ni vitu vyangu, akasema he, hapa ngoma inaanza kulia hapa. Kwa nikaandikiwa na oda. Akaniambia sasa sikiliza, hii naichukua nakupa oda nyingine ambayo nakuandikia betri na chaja na hii mifuko. Sawa? Nikamwambia sawa. Lakini hii chaja na beti vile mbona ni vizito sana. Akaniambia we leta, tanunua kwa bei nzuri, usijali. Kasema yeye. Kisikia neema imefunguliwa, basi itakuwa ndio hii.
Ndio hii.
Kwa hiyo wenzangu tuko nao kwa kweli, sikuthubutu kumwambia mtu kuwa nimepata oda ya kitu fulani, ambapo kila mtu naye anakimbizana na oda yake. Kwanza kila mtu ananidharau kwa sababu mimi nimebeba vitu vidogo. Kwa hiyo hata akiona vitu vyangu anajiona tu huyu anatafuta yeye, hamna kitu, anatafuta hela zake za mboga.
Hamna kitu.
Sasa nikawa nimepata ile oda, nikawa nimesambaza ule mzigo wangu, nikawa nimekusanya zile pesa, kwa tukapanda na wenzangu pamoja. Kwa mimi nilipofika sikwenda kununua tena kitu kingine zaidi ya kununua ile mifuko na beti kiasi na chaja zangu kiasi, sababu ili yale mabegi yangu yatoshe.
Yatoshe.
Bwana kanunua kwa sababu wananiona tu huyu bwana huyu naye huyu. Kuna kijana mmoja sitaki pende kumtaja jina, yupo pia huyu naye bwana anapoteza tu muda huyu. Vimitaji vya kubeba beba mabegi kila siku. Sasa hivi sisi tunaanza kubeba container, yeye bado anahangaika hivi. Kumbe hajui nimebeba kitu gani.
Umebeba kitu gani?
Ambao kumbe container lao karibu sasa ndio mabegi yangu mimi. La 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 la. Nakwambia, nakumbuka nilivyo nunua sasa vile vitu nikawa nimevileta mara ya kwanza. Sasa nikawa sasa siendi nao sasa. Kwa wakati sisi tumeenda nao trip moja, mimi napishana nao. Umeona eh? Yaani naweza nikaja mimi nikawa nimeenda Hong Kong, nikaja Tanzania, nikarudi, nikakuta bado wako Hong Kong wao wanafungasha mzigo kwa sababu hawajajaza container. Alafu nikarudi nao. Lakini hawajajua mimi nimerudi Tanzania.
Okay.
Kwa sababu si hatuna visa. Kwa hiyo mimi kiasi ya kuingia kwenye ndege na kuingia, na siku nikiingia nalipa pesa yangu hapo hapo.
Unarudi tena.
Ambayo ni siku hiyo hiyo inawezekana nikakata tiketi, mdogo wangu ananifanyia, ananiambia fanya booking kabisa ya tiketi ya ndege, narudi na ndege hii hii. Au siporudi na ndege hiyo nitaondoka kesho. Gafuea. Hello, nilikuwa nazunguka na ndege mpaka wale wafanyakazi ambao labda walipelekwa leo kupumzika, kesho ataingia kwenye ndege, anakutana tena na mimi. Wewe unafanya biashara gani? Naambia mimi nafanya biashara ya vifaa vya simu. Sasa nikawa ninakwenda kwa spidi. Sasa soko lile likawa sasa limekuwa kubwa sasa. Wale Sapna, kwa sababu nazunguka sana, ina maana zile oda zimekuwa ni nyingi sasa hivi. Kwa hiyo wanachukua, na wale vijana wameshaanza kuuzauza, nikaanza kuwapa vijana wanakaa hapa Azam na pale Sapna nje pale.
Wale kama machinga wale wa nje.
Wale wa machinga pale sasa. Kwa hiyo mdogo wangu sasa nikawa namwambia sasa, wewe inabidi uje hapa. Kazi yako ni kuchukua hii mizigo kwenda kuuza. Akawa sasa anachukua ile mizigo anauza kwa machinga wale vijana waliko pale Azam na hapa. Vijana wengi tu, wengine sasa hivi ni wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mikoa. Nimefanya nao biashara, yani walikuwa wananunua mizigo yangu yani. Yaani na vijana wengi nikitaka kuhadisia hapa hutaamini. Lakini wengi wamepita kwenye mikono yangu.
Kwa hiyo ndio ukawa big supplier.
Sasa nikawa big supplier. Big supplier, yani hutaki kuuliza mfuko wa simu. Kwa hiyo Tigo ndo kipindi hicho ndo imeanzishwa sasa.
Na wenyewe sasa ni nani sasa? Kwa hivyo wafanyakazi vijana wote wa Tigo wanafanya kazi sasa wananunua mizigo kwangu. Kwa nikawa naifanya ile biashara kwa kiwango cha juu sana. Sasa nilivyokuwa nakwenda, mtaji ushakuwa mkubwa sasa. Yaani nina mtaji lakini hakuna mtu anayejua kwa sababu nilikuwa sitaki kujionyesha mtu akajua. Kwa hiyo standard yangu iko pale pale.
Kwamba maisha yamepanda, mtaji umepanda, lakini Hamidu yule ambaye alikuwa anabeba mabegi ni yule yule.
Ni yule yule.
Hakuna kilichokuwa kimebadilika.
Hakuna kilichobadilika. Sasa kilichokuwa kimesababisha sasa wenzangu sasa wabadiliko waanze kugundua kwa Hamidu amepiga hatua, ni pale niliponunua gari. Sasa nilinunua gari kwa sababu linisaidie kusambaza mizigo. Si kwa maana kutembelea, yani ninatembelea lakini nimebeba mizigo yangu sasa.
Mizigo.
Kwa hiyo asubuhi tukitoka nyumbani tunachukua mizigo tunajaza kwenye mabuti, wanaenda kufanya nini? Kuuza kule kwa machinga pale Samora pale.
Na ilikuwa gari gani?
Ni Mark 2. Ya, kwa nilikuwa nina Mark 2.
Wakashtuka.
Sasa hawakustuka sana kwa sababu wao tayari na wao kila mtu alikuwa ameshanunua zile Mark 2 boxi zile. Kwa hiyo wao wamenunua vitu vikubwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mimi bado unaniona bado mdogo.
Mdogo.
Mimi sikawa sihitaji kuona kuwa nina hatua. Lakini wakati huo ninafanya hivyo tayari ina maana maisha sasa kwangu yanaanza kubadilika. Nishaoa na watoto ambao sasa watoto washaanza sasa kuanza shule sasa. Akasema mimi mtoto wangu hawezi kusoma shule ya kawaida, lazima nimpeleke shule ya private ambayo sasa St. Mary's ndio, na zenyewe ndio kipindi hicho zimeingia, yani mtu ukimpeleka mtoto St. Mary's unaonekanika ya. Basi kaenda kule nikajua procedure zikoje, basi kampeleka mtoto wangu St. Mary's. Tani inaonekanika kidume cha shoka kikweli kweli.
St. Mary's. Ehe.
Basi kwa hiyo nikawa naendelea. Basi nilipoanza kuona sasa na sababu sasa ya kufungua duka. Kwa hiyo nikafungua duka langu la kwanza hapa Kariakoo, Kipata na Livingstone pale. Kwa hiyo nikafungua kiduka changu kidogo pale. Kwa nikasema okay, watu wengi wanapokuja wasiwe sasa kukimbizana huko barabarani, niwe na ofisi.
Center.
Basi sasa nilipoweka ile ofisi, bado wenzangu bado wananiona bado machinga mtu, bado sijajinani, kumbe niko vizuri yani. Basi sikuwa najali, sikuwa najaribu kuwaliangalia hilo, na wala sikuwa na thubutu kuwavunjia heshima kwa sababu walikuwa wakubwa wangu kidogo, lakini wao ndio walikuwa wanajaribu
Gandamiza,
kuniona yani ni kuandamine kabisa yani.
kukuandamine.
Kumbe nishakuwa na power nzuri kuliko hata wao sasa. Basi kasema hawa sina sababu ya kuonyeshana, unatakiwa kufanya vitendo zaidi. Kwa hiyo nikafungua ofisi yangu ambao wao bado katika timu yetu watu wote hao mtu mmoja tu ndiye alikuwa na ofisi, ambao kila mtu akishusha ndiye ana ofisi, ana store kubwa. Kwa mizigo ile container zikija wanashusha mizigo yao hapo, afu ndo wanauza hapo hapo, wengine wana supply. Kwa kweli biashara ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tuna soko kubwa sana ambayo tulikuwa tunaleta blouse, sketi. Mimi nilikuwa nimeanza kuleta hivi vinguo vya kata mikono hivi. Mimi ndo nilianza kuviingiza hapa Dar es Salaam. Sasa nikiviingiza hapa Dar es Salaam, hawa watu wenye mabotiki sasa walikuwa wanavifuata nyumbani kuja kuvinunua, yani wanagombania.
Wanagombania.
Mteja wangu mkubwa sana, naomba nimtaje jina, alikuwa ana duka kule Temeke kabisa, pale Temeke hospitalini pale, Mama Kimei. Sasa yule mama akawa akileta vile vibilauzi, kwa sababu alikuwa ana saluni yake nzuri kweli, yani ni gumzo yani mjini yani. Kwa anapelekea vile vibilauzi, anavinunua visketi vile vitopu vitopu hivi nini, yani vinguo vya kubanabana, kwani inampelekea ananunua. Kwa naye alikuwa ni sehemu ya mteja wangu mkubwa. Okay, wateja wengine wanakuja, lakini yeye naye ndiye alikuwa mteja wangu. Lakini wakati huo sasa biashara inaendelea kuwa kubwa yani. Nishafungua duka. Sasa kipindi hicho sasa Na Makitu. Sasa ili niustue watu wajue sasa nimesogea hatua, nikawa nimenunua Pajero ambayo ni short chassis afu ni four wheel. Hapa sasa ndio kila mtu kama vile ni stua watu. Na maana huyu jamaa ameweza kununua gari, lakini kumbe wakati huo nishanunua kiwanja Mikocheni, nishajenga nyumba Mikocheni, gorofa ambayo hakuna mtu anajua.
Mikocheni.
Hakuna mtu anajua. Yaani katika mtu alikuwa anajua ni mtu mmoja peke yake ambaye alikuwa ni mdogo wangu, ambaye yeye ndiye hakuna mtu yote alikuwa anayejua. Basi kwa sababu babangu binafsi yeye alikuwa anaamini sana mtu anayefanya shughuli zile za kwake pale nyumbani, ndiye alikuwa anayemwamini sana kwa ndiye ni mtu sahihi. Nikamwambia hapana, kana kienda nyumbani naongea na mzee, naambia bana baba, sasa hivi mimi nafanya biashara, simwambii tu niko vizuri, lakini namwambia nafanya biashara yangu nafanya vizuri, kwa napenda uje uone.
Uone.
Sasa akawa ananiuliza sasa mimi nikija nafikia wapi? Naambia utafikia kwangu. Umeelewa eh? Yaani unajua wale wazee wa zamani unajua wanaamini
Kwenye vitu wanavyoamini wao.
wanavyoviamini wao, ambao wanaamini kuwa mtoto yani hawezi akafanya kitu afu akaja akamuonyesha baba kuwa nimekifanya hichi afu kile kina hiyo nafasi. Sasa babangu ndiye alikuwa ana hiyo kitu sana. Sasa akawa anacheka. Alikuwa rafiki yangu sana. Lakini sasa kwa sababu alikuwa haniamini kwa kiwango kikubwa hivyo, nikawa nacheka sana. Niambia hapana baba, njoo. Akawa anapenda lakini yani ana wasiwasi. Niambia hapana, wewe njoo tu. Njoo uje uone. Kwa hiyo lakini wakati bado sijahamia, naishi bado Chang'ombe kwenye hiyo nyumba yangu. Basi akawa amekuja. Sasa amekuja nampokea, hata gari hajajua kama na gari yani.
Hapo una Pajero sasa.
Hapa na Pajero, bado na Makitu lakini na Pajero. Akawa amekuja fika nyumbani. Vivi vitu vya kwako? Ambia vya kwangu. Nyumba ni ya kwako. Yaani unajua anaangalia akasema huyu ili nikamwonyeshe kuwa hivi vitu kumbe vinawezekana, nimpeleke Mikocheni.
Mikocheni.
Kwa siku ya kwanza ile ndugu, kwa sababu ndugu wengi wako huku vile vile, sasa kwa wanakuja kumsalimia nini na nini na nini. Akasema huyu, kwa sababu sitaki jambo langu mtu alitambue, ngoja nisubiri kwanza wamalize kusalimiana naye, akishakuwa free nitambeba mzee.
Nitambeba.
Siku hiyo kumbuka ilikuwa mchana, nikamwambia baba, nataka tutoke tukatembee tembee kidogo, kwa sababu ni mtu alikuwa anakuja kuja sana Dar es Salaam enzi zake. Nikamwambia tunaenda wapi? Nikamwambia tunakwenda huku sehemu moja hivi ukaiangalie, ili mambo uone mji ulivyoendelea, usije ukahisi enzi zako na sasa hivi ni zile zile.
Ni zile zile.
Basi mpaka Mikocheni. Nafika Mikocheni, kaa nimepaki gari kwa nje kwenye site na fence na geti la mabati pale, nikalisukuma nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, mafundi wapo jenga. Sasa shangaa watu wanasalimia, bosi shikamoo bosi, nini na nini. Wengine yani ni watu wazima, lakini lazima wasalimie, kwa sababu unapompa mtu kazi kwa whatever lazima atakuita tu hata bosi, hata kama umri ni mkubwa, lakini humsalimii, lakini lazima akupe tu heshima yako.
Heshima. Kwa hiyo baba hapo yupo pembeni anaona.
Baba yupo. Sasa ananiuliza kwani hapa ni wapi? Niambia hapa unavyohisi unaweza kuhisi ni kwa nani? Kuongea kitu. Babangu alikuwa si hana uharaka wa kutaka kujua kitu au kutoa jibu la jambo. Basi nikamzungusha, nikampandisha juu, akaangalia jinsi ile nyumba ilivyojengwa kwa kiwango kikubwa. Wakati huo bati ndo zimeingia za nani hizi vigae. Kigae, kuona kigae hakuna yani ni issue kikweli kweli. Yani hapo mtaani nafikiri nyumba sijui ni mbili tu pale Mikocheni yani. Tunazo yani. Basi wakati huo ndo finishing inaendelea. Tukaangalia sasa, tuliposhuka chini tusogea kwa mbele sasa kwenye kwenye kama parking hivi, mzee akashika kiuno. Akaniuliza, Hamidu, hii nyumba ni ya nani? Nikamwambia ni ya kwangu.
Mm.
Ni ya kwako?
Mm.
Nikamwambia eh.
Mm.
Kweli?
Mm.
Nikamwambia kweli, ni ya kwangu. Basi akacheka, akanipa mkono, akaniambia hongera sana.
Mm.
Lakini hakuongea tena maneno mengi tena, yani hakuongea kitu.
Mm.
Na babangu hakuwa anapenda sana kuongea.
Mm.
Na mpaka ukimwona babangu anakusifia,
Ujue ni kitu kweli kweli.
sio kitu cha mchezo. Kwa sababu babangu naye alikuwa ni very hard working.
Mm. Mm.
Yani alikuwa ni mtu asiyeweza kushindwa na jambo hata siku moja. Yani huwezi kumwambia hiki hakiwezekani, anakuambia si sawa.
Mm. Mm.
Kila kitu kinawezekana, ambayo hata mimi binafsi nakiamini kwa yes, nibeba hiyo spirit yake, hakuna kitu kisiwezekana.
Ni kweli. Umeibeba hiyo spirit yake. Mm.
Kwa maana ninavyoongea hivi nafanya vitu vikubwa sana vya miujiza, ambao hata hiyo nyumba ninapokuambia hakuna mtu alikuwa anaweza kuamini kama naweza nikaijenga. Na hata ni watu walivyoona hakuamini kama nimeweza.
Mm. Mm.
Lakini niliweza, na kwa kiwango kikubwa na cha standard kubwa, na nimeacha alama kwa kifupi. Yani Mikocheni, yani uwezi eneo ninaloishi ukaja usiniulize, si kwa maana kwa umaarufu, kwa sababu ya vitu nilivyokuwa navifanya.
Mm.
Ya, napenda fanya vitu vyenye ugumu kidogo ili viweze kuleta maana nzima na kumweka mtu kwenye kumbukumbu.
Maana. Sawa sawa.
Ya, sasa babangu pale tukawa tunarudi nyumbani. Kwa hiyo sasa kila jioni nikitoka dukani nampitia mzee, tunaenda site.
Mm.
Basi baba akawa anafurahi sasa, akasema basi muda wake kurudi Moshi, anafika narudi. Lakini sasa akawa anapendezewa sasa, akienda akae muda kidogo anakuja, kwa sababu anaona anafurahi.
Mm. Anafurahi maendeleo yako. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nafanya finishing ya ile nyumba, nikawa nimenunua tena eneo lingine hapo hapo Mikocheni.
Mm.
Baadaye nikaja nikajenga apartment, nikanunua lingine tena. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu kwa hatua, lakini venye ubora ambao kwangu binafsi nalisema kuwa ilikuwa ni uthubutu, lakini wenye kunifikisha kwenye zile hatua.
Sawa sawa.
Ya
Kwa hiyo apartment ulianza kujenga pia Mikocheni.
ya
Kwa hiyo una apartments Mikocheni pia za aina za ghorofa ambazo zenyewe ziko ngapi?
ya na apartment Mikocheni. No, za gorofa, za gorofa. Ya. Ziko 10.
Mm.
Yani.
Zenyewe sio za kuuza au ni za kupangisha?
No, ziko za kurent, za kupangisha.
Za kupangisha.
Ya.
Na okay, kwa hiyo Kigamboni ndio sehemu ambayo unauza, kwa sababu kuna watu pia wanataka kujua ni kuuza na kupangisha au ni kuuza peke yake.
Ya. No, hata Kigamboni sasa hivi tunavyoongea hivi tumeanza kuweka nyumba za kupangisha.
Mm. Mm.
Tuna nyumba kama 10 tumeanza kufanya finishing na tayari zingine zishaanza kuingia wapangaji.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi.
Na okay.
Yeah.
Na biashara nyingine unaendelea nazo, umeachana nazo?
No, biashara zingine za simu ambayo sikuiongelea biashara kwa ukubwa wa simu, nikawa mfanya biashara mkubwa sana wa simu.
Mm.
Kubwa sana simu. Yaani huwezi kuisema simu Tanzania bila kunigusa mimi.
Mm. Mm. Nimeona hata kwenye comments kuna watu wamesema hivyo.
Yaani huwezi kuisema, yani naamini hata wewe kushika simu yako, lakini baba yako au mama yako alishika simu yako.
Mm. Mm.
Lazima.
Mm.
Kwa kweli naweza nikasema ni supply simu kwa kiwango cha juu sana Tanzania.
Na okay.
Ya, Tanzania wengi walishika simu zangu.
Wanasema wengine kwamba niliona kuna comments sijui kama ni kweli kwamba hata Samsung nafikiri alitaja au kuna hao makampuni makubwa ambao walikuwa wakitoa matoleo mapya unapigiwa direct wewe.
Ndio. Ya, mimi nilikuwa Samsung au Nokia hawezi kulonji simu Dubai mimi bila kwenda.
Mm.
Na ilifika mahala yani kabla mfano smartphone hazijaingia hizi, yani nilikuwa najua before kama miaka 15 itakakuja nini kitakakuja kutokea.
Mm. Mm.
Ya. Kwa hiyo nifahamu simu kwa kiwango cha hali ya juu. Ambayo nilikuwa zamani nilikuwa mimi nanusa simu. Yaani naifungua betri nyuma afu nainusa, ambao kulikuwa kuna simu sasa mtu analeta simu za used na mpya.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikinusa hivi naambia hii imetumika, hii bado ni mpya.
Mm. Mm.
Sasa wakawa wanashangaa sana.
Mm.
Hii ni knowledge gani ndio kwa nayo? Nikamwambia no, kwa sababu nimefanya biashara kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo najua. Sasa nikiwa naingia sokoni, yani nikifika mfano Dubai, yani Dubai nzima yale maduka yote atajua.
Mm. Mm.
Nikifika Hong Kong, Hong Kong nzima yale wanauza simu lazima wajue Hamidu nimefika.
Na mtaji wako wa simu ulikuwa ni mkubwa kiasi gani?
Wewe nilikuwa kitu kingine yani.
Mm.
Yani nifikia kiwango kikubwa yani.
Mm.
Sana sana. Yani Yaani niliposema mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mkubwa kweli.
Na ni hiyo simu ndio ilikuwezesha kuanza kufanya hata mradi huu ambao tunaongelea leo?
Ya mimi nifika kwa kweli, miradi yangu ilikuwa ni biashara hizo zangu. Mimi ndiye mwanzilishi wa M-Pesa, Tigo Pesa unaiona Tanzania nzima, mimi ndiye mwanzilishi.
Okay.
Yaani setup zote za M-Pesa Tanzania nzima ni mimi.
How?
Tigo Pesa unaiona yote Tanzania nzima ilikuwa ni mimi.
Okay.
Kwa sababu M-Pesa ilivyoanzishwa ilikuwa haijakubalika sokoni kabisa. Sasa ilikuwa yani lile soko hakuna mtu anataka kulielewa. Kwa hiyo Vodacom wakaja wakanipa usupadila wa Vodacom. Lakini sasa wakati wananipa ule usupadila wa Vodacom, kuna magiant walikuwa wameshashika mambo ya vocha, mambo sijui ya nini. Kwa hiyo ilikuwa huna sehemu unaweza kupenyeza, yani wakati kuna nani hawa Alphatel, kuna nani ule Shivacom, kuna Sapna. Kwa hiyo ni ndio magiant wameshika yani ile soko yani kwa kiwango cha juu sana. Sasa mimi nikasema okay, kwa sababu biashara yangu ya simu ambayo tayari na maduka mengi mjini, kwa sababu network yangu ishakuwa kubwa Kariakoo nzima, Posta, yani kila maeneo, yani Dar es Salaam ulikuwa huwezi kukosa duka langu la simu. Yaani unapoisema Hamidu hata leo mahali popote ukiona Hamidu, asilimia kubwa ilikuwa ni biashara yangu mimi. Kwa hiyo automatically zile vitu vikawa vinakwenda kwenye kiwango cha juu. Mtu anakuja. Sasa nilipopata ile huduma Uswadila ambayo tukapewa sasa na biashara hiyo ya kuwa magigeta wa nani wa M-Pesa, mimi nikapewa kazi sasa ya ule unani, nikasema mimi nauchukua ule usupadila wa M-Pesa.
Super dealer.
Lakini ilikuwa haina biashara. Hakuna mtu anayejua M-Pesa. Kwa hiyo nimechukua wadada kama wanne ambayo nalipa hela ya nauli na chakula kila siku, ambayo ni shilingi 1500. Yaani nauli ni 500. No, nauli ni 500, ile hela ya chakula kama 1000 ambayo inamsaidia mizunguko yake ili iweze kumsaidia ili jioni arudi ofisini ili atuambie ni nini kilichokuwa kiko sokoni. Ambao sasa anatembea anakikuta na kuelezea kuna huduma ya M-Pesa, kutuma pesa na kupokea. Ni nini? Yaani hakuna mtu anaelewa. Lakini huwezi amini, ambayo nitaka kuambia watu wajue M-Pesa kama M-Pesa rekodi yake au iliingia wapi na ilikubalika wapi. M-Pesa ilikubalika Tabata.
Okay.
Tabata M-Pesa ndio mahali ilikubalika Tanzania nzima, yani huduma ya M-Pesa. Tabata kwa mafundi gereji wale. Sasa mafundi gereji walipokuwa wamepelekwa ile huduma walielewa, la hawakuwa na elimu kubwa, lakini waliweza kuikubali sana ile huduma. Ambapo sasa mtu ana simu anaunganishwa, sasa anaambiwa utamtumia mtu, sasa namtumiaje? Kwa hiyo ikawa ni kafundisho fulani, lakini wakaanza kuigundua kwa inawasaidia, kwao ni rahisi. Basi ile huduma kwa sasa wafanyakazi wangu wame target sana Tabata. Tabata kwa maana manyumbani mwa watu na mafundi kule, yani Tabata ndio M-Pesa ikawa imekubalika. Kwa hiyo watu wakaanza sasa kuingia kuweka sasa zile huduma ambayo sasa ukitaka kupata M-Pesa unakwenda wapi? Kwa hiyo tukawa tumeweka sasa mawakala sasa kule Tabata. Sasa unafika kwenye duka la mtu unamuelezea, mpaka mitaji ilikuwa ninatoa yani, ili watu watoe ile huduma.
Ili watu waweze
Nilikuwa nakopesha watu mitaji, nimekopesha watu wengi sana yani. Wengi sana. Yani nikisema wengi yani wengi yani zaidi ya maelfu, ili waweze kufanya ile huduma. Ile huduma ikaanza kuingia kidogo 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 kidogo. Na mkoa mwingine ulikubali huduma kwa haraka ya M-Pesa ilikuwa Iringa na Moshi. Basi yale maeneo Iringa, Moshi ndio zile sasa watu Moshi M-Pesa kidogo. Akaja bwana mmoja naye kule akawa naye Swadila M-Pesa naye akaanza kuitoa ile huduma, lakini tayari mimi nilikuwa nishakuwa na mawakala. Kwa hiyo mawakala wengi Tanzania nzima nilikuwa nimeweka mawakala.
Kwa hiyo walikuwa chini yako.
Walikuwa chini yangu. Hata mpaka leo hivi mawakala wengi nao, wengi sana.
Kwa hiyo bado unaendelea na hiyo?
Ya, ni huduma bado naitoa. M-Pesa, Tigo Pesa, mimi ndio Swadila nafikiri. Sijui.
Tanzania.
Ya.
Sawa sawa.
Ya,
Kwa hiyo hizo ndio zikakuwezesha pia kuweza kuendelea na hii nani nyingine.
Na mradi of course tayari, kwa sababu mradi nilikuwa nishanunua eneo lile, ambao lile eneo plani yangu nilikuwa nimenunua, haikuwa nimenunua kwa sababu ya kujenga. Nilikuwa nimenunua kwa sababu ya kuuza viwanja.
Kuuza viwanja.
Umeona eh? Sasa watu nilianza kutangaza kuuza viwanja nini, ambao nilikuwa natangaza sana Clouds. Viwanja Kigamboni, viwanja Kigamboni. Sasa Kigamboni ni wapi? Unajua Kigamboni yani kama vile kwa njia moja nimeisisimua mimi au nimebrand mimi kwa kikubwa sana yani.
Umebrand.
Basi nikapiga sana kelele viwanja Kigamboni, viwanja Kigamboni kwenye maredio, TV. Basi watu wakanunua nunua viwanja, lakini baadaye nakumbuka walikuja wawekezaji fulani kutoka South Africa, walikuwa wanataka kufanya uwekezaji na mimi pale. Okay, nikawa nimewakaribisha, nikawapokea, wakaja wakaangalia, wakaenda huko kwao, wakafanya hizo design zao ni na nini, research ni nini itatokea Kigamboni kwa muda gani, wakifanya investment itarudisha hela zao. Wale bwana wakaenda wakakaa muda mrefu, wakarudi tena, wakaniambia usiuze. Unaona eh? Usiuze tena. Hii kitu ni potential sana, usiuze. Usiuze. Na mimi nataka pesa. Sasa inakuwaje? Basi kasema ngoja, sababu wakati wananiambia nisiuze, wakaja Waturuki wengine. Kaliangalia tena ile simu langu, wakaniambia unauza au una? Kaambia nauza. Ambia hapana, usiuze. Yaani fikiria kujenga. Sema watu mbona wananipa makubwa sana. Najenga nini sasa? Jenga nyumba na kuuza nyumba. Na watu mbona wananipa vitu nisivyovifikiria kwenye akili yangu. Anyway, nikasema hebu nisikate tamaa. Baada wa South Africa tena wakarudi wakaniambia unajua kufanya uwekezaji hapa return yetu itachukua muda mrefu sana kurudisha pesa zetu ni na nini na nini. Akasema hii mbona hizo zoezi zinazidi kuwa gumu. Anyway, nikamwambia sawa. Mimi huwaga najiamini sana kwenye kuamini akili yangu na usawa wangu, kuwa wakati ninataka kufanya jambo langu sitaki sana kutegemea ambacho nikitegemea, nikikifikiria kwa mategemezo tu kila siku, haya yanaturudisha nyuma.
Yeah. Unahitaji kusimama mwenyewe.
Nahitaji kusimama mwenyewe. Basi wakaja Wachina fulani tena, wale Wachina wakaja na wenyewe wakaangalia, no, wa Korea, sorry, wa Korea, wale wa Korea wakaja wakaangalia, wakapenda, wakaniambia basi tuko tayari twende Korea. Nikaenda Korea tukaongea nao. Sasa style waliokuwa wanahitaji kuingia na mimi ilikuwa style kwangu isingeweza kunipa faida yoyote, au ningeweza kuachia mradi wangu bila kujua nimeuachachaje, kwa sababu okay, mimi nilikuwa na ardhi, wao walikuwa wanataka kuingiza capital, lakini sasa zile capital kwa technique walikuwa wanaitumia ilikuwa lazima inibane, kwa sababu mtu anakuambia okay, sisi tutaleta labda mali labda kutoka labda Korea, ambao zile mali kuzitoa Korea kuleta hapa, anataka mimi ndo nilipie kodi nini na nini, alafu indeni tunakatana kwenye zile.
Faida yoyote.
Nikamwambia hapana, siwezi. Sasa nitakuwa nafanya nini? Mimi nakuja kufanya biashara. Sasa kama unataka tufanye biashara lazima tuwini situation kwa upande zote mbili, sio tu wewe upate kwangu alafu mimi sipate kwako.
Win-win situation. Nisipate kwako, ni kweli.
Haiwezekani. Mimi nina ardhi, wewe una hela. Sasa kama umeona pesa yako ni sawa, basi tusubiri kwanza ili tuone ni nini kitakachotokea. Kwa hiyo lile zoezi likawa limekuwa na mvutano, lakini nikasema unajua kusubiri hii itatuchelewesha sana. Huwezi amini. Nikasema hapana, lazima nifanye. Tayari nilikuwa nishamwambia architect wangu wa kuchora michoro anichoree ili nipate kupata kile kitu chenye tija kwa maana nzima, chenye kuleta muonekano mzuri.
Wakuchorea mchoro.
Kwa kama nichorea design ya zile nyumba 12 ambayo ndo niliona ni nzuri ziko sasa. Alikuwa amechora mchoro mwingi lakini sikuwa nimeupenda sana. Nikamwambia hapana, mimi sijazipenda sana, lakini hebu rudia tena tuone nini kitatokea.
Nini kitatokea?
Sasa nilipompa ile kazi Akawa na uwezo kuchora na kuleta ile 3D na kuona design ya zile nyumba.
Mm.
Akasema huyu bwana anajua kudesign na anajua kuchora sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa kama hawezi kutengeneza 3D nini kinatokea?
Mm.
Kani akasema anyway, sitaki kukata tamaa kwa sababu sina mtu kunichorea 3D na kuniletea design nyingine. Acha nianze na hichi alichoniletea nacho, alafu nitajua huko mbele.
Alichoniletea yeye
Kwa hiyo kwa sababu eneo nilikuwa nalo, kwa hiyo kaenda nikasafisha eneo, nikachukua mainjinia, tukaweka level ya pale sehemu tutakaoanzia. Basi nikaenda nikanunua mabati, nikaja nikapiga fence ya mabati eneo lote lile lile linaloingia zile nyumba zote 12 lile na kule kwenye ile sehemu ya garden.
kote. Mm. Mm.
Kwa hiyo eneo lote likawa limezungusha mabati.
Mm. Mm.
Nimenunua mabati kama 1000 na kitu hivi.
Mm.
Basi nikasema hapa ndo ngoma ukisikia inataka kuanza kulia ndio inaanzia hapa.
Shughuli inaanza.
Basi nikaanza nyumba hiyo, kapima nyumba, tukachimba msingi, leta tofali, tukaanza kujenga, kajenga nyumba ikafika mpaka juu, kapaua, tukaanza kufanya, yani tukafanya finishing kwa kifupi.
Mm. Na mpaka tukaona hiyo.
Mpaka mkao mnaiona ile nyumba yote imekamilika sasa, iko design. Sasa wakati imeshakamilika nikaanza kuipigia sasa, jamani nauza nyumba. Sasa kuna mtu ananielewa sasa nauza nyumba.
Ndio ile story yetu ya mwanzo sasa.
Ile story sasa ya mwanzo sasa ndio inakuja sasa hapo. Kwa kweli kuna shida kubwa sana kwenye hii njia ya kufika kwenye malengo.
Mm.
Sio jambo dogo.
Mm.
Na unapomwona mtu amefanikiwa usije kahisi anafanikiwa kuna shortcut.
Mm.
Hapana, kugumu sana.
Mm.
Ambao ule ugumu kama huna roho ya kusema inawezekana, siwezi kurudi nyuma, lazima nifanye, ambacho kilichokuwa kinasababisha mimi kufika hivi. Nasema no, mimi lazima nifanye.
Sawa sawa.
Yaani ununue usinunue haitajalisha, nitafanya.
Nitafanya. Mm.
Kama sitauza basi sijui kitakachotokea, lakini ninachokiamini kuwa nitakifanya, lakini nilikuwa naamini kuwa lazima nitauza.
Na umeuza.
Of course.
Na mwitikio ni mkubwa na watu wanataka hizi nyumba kwa sasa.
Yani ninataka tu kusema ukweli.
Mm.
Na kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanaoelewa kuliko watu wanavyofikiri. Tena watu wakubwa, watu yani wenye umri mkubwa, ni mtu anasema da, yani sikuelewa, yani na viwanja vyangu, sijui na nyumba zangu, lakini umetufanyia kitu kimoja muhimu sana ambacho hichi kitu hatuko nacho sisi hapa kwetu Tanzania. Unaona eh?
Mm.
Ambacho kinawasaidia mtu anapata nyumba nzuri, iko maeneo mazuri, miundombinu ni mizuri.
Mm.
Huwezi kudhania nyumba eti sijui itaingia maji leo wala kesho kwa sababu sijui mafuriko yamekuja. Hapana. Yani tuko eneo nzuri, yani potential yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa kumalizia malizia, kwa sababu tumeongea muda mrefu, itabidi tuikatekate, lakini kwa sababu watu wana kiu sana ya kujua vingi kutoka kwako.
Na sure. Ndio.
Nakumbuka wakati nimekuposti, kwa sababu nilikuwa nimeanza na story ya bilionea na nikawa naulizia sifa za bilionea, lakini baadaye nilivyokutana na ishu yako nikasema kiukweli, yani unastahili kuitwa hivyo kwa sababu mtaji wako ni mkubwa sana.
Na sure. Ndio. Ndio.
Niwe mkweli, hii naongea mimi hata bila wewe kuiongea.
Yeah.
Lakini kuna watu wakatokea, nakumbuka hadi kuna watu wakanitumia DM, uone kama unamponza huyo, uone kama sio vizuri kuongea, anaweza akafatwa, watu wa kodi, serikali ikamfilisi na nini. Hiyo wewe unaizungumziaje na hiyo dhana ya watu kusema kwamba ufilisiwe au yani, kwa nini unahisi watu wanasema hivi na kwako imekaaje, na una uoga kweli wa watu kujua historia yako kwa kuhofia hicho?
Hapana, mimi hicho sikihofia hata siku moja.
Mm.
Unajua hivi vitu havijifichi.
Mm.
Unajua unaposema una ng'ombe wengi, si wakitoka nje kuchunga wataonekanika.
Ni kweli.
Sasa how come leo usiweze kuniambia mimi nina uwezo wa kuwa na nyumba nyingi wakati tayari naongelea nyumba 100? Sasa nina nyumba inauzwa milioni 100 labda na 30.
Mm. Mm.
Na humo milioni 130 sio kwa ndo mwisho wa hizo nyumba. Tunazo nyumba aina 11.
Mm.
Ambayo hii nyumba ya mwisho kabisa bei yake ya mwisho ambayo ni machine tunaziita, ambazo zitakuwa zina bei kubwa.
Mm.
Sio?
Mm.
Lakini hatumaanishi kwa eti kwa sababu inauzwa bei kubwa basi hakuna watu hawatanunua. Kuna watu watanunua kwa sababu kuna watu wanahitaji maisha.
Ni kweli.
Ni sawa na vile umenunua gari, huyu anatembelea Spacio, huyu anatembea Range Cruiser, huyu anatembea Prado, huyu ana Range, lakini yote ni magari na yote ni safari tunafika moja.
Mm. Ni kweli.
Lakini yale yote yanaitwa nini? Magari. Lakini wanakwambia ila kwangu bei yake ni kubwa. Kwa hiyo ni katika harakati tu ya kutengeneza mazingira upate watu wote katika eneo letu tunalolisema. Tunamaanisha kwa Hamidu City tunampokea kila mtu, ambayo tunakupa room nzuri ya kuweza kumiliki. Si ile kwa lazima eti tunapokuja kumiliki lazima unakuja milioni 130, hapana. Unapoambiwa labda unalipa 20% ambao ukisema umependa nyumba, hizi zingine unalipa ndani ya miaka 3.
I see.
Unaelewa?
Kwa hiyo unatanguliza 20% tu.
Yes. Hizi zingine unalipa kidogo kidogo ndani ya miaka 3.
Ambayo 20% ya milioni 130 nadhani milioni 26.
Ni kama milioni 26. Yeah.
Kwa hiyo kwa nyumba ya milioni 130 unalipa milioni 26 tu, alafu unakaa ndani ya miaka 3 ndio unaanza kumalizia hizo nyingine.
Yeah.
Hebu angalia hiyo ofa, ni ofa ya namna gani? Na bado ulipaji wake ni kwamba natakiwa nilipe kila mwezi hiyo the rest of the amount, au unatakiwa kuna utaratibu?
No, kuna utaratibu ambao unapofika ofisini kwetu tunakupa utaratibu. Tuna mifumo tuseme miwili mitatu ya kukusaidia wewe kuweza kulipa, ambayo haikupi pressure kuu.
Sawa sawa.
Yaani sasa kama vile umekopeshwa na benki, sasa unataka sasa hapa na nisipopeleka ile rejesho sasa sijui itakuwaje. Hapana.
Haipo hivyo.
Sisi haiko hivyo. Sisi tunakupa mfumo ambao unaweza kusema katika mfumo huu mimi kila mwezi naweza nikawa nalipa. Mtu mwingine anakuambia mimi nitaweza kulipa kila mwezi, ambao watu wa diaspora waliko nje tuliokuwa nao, kila mtu anakuambia mimi naweza kufanya malipo yangu kwa kila mwezi. Mwingine anakuambia mimi sitaki kulipa kila mwezi, mimi nataka kila baada ya miezi 3 nitakuwa nalipa hela kila baada ya miezi 3. Mwingine anakuambia mimi ni kila hela yangu nikija kuilipa nitalipa hela zangu ndani ya miezi 6. Nalipa hela yangu, mimi sitaki tena kusumbuliwa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukusumbua wakati una room nzuri ya kufanya hayo malipo. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuja ofisini kwetu au unapopiga hizo namba zetu za simu, unapata mwongozo mzuri zaidi jinsi gani ya kufanya malipo ambayo hakupi tension na kupa ile pressure sasa itakuwaje mwisho wa mwezi ndio huu.
Sawa sawa.
Sisi hatuko hiyo.
Sawa sawa.
Sisi tunakupa room nzuri ya kufanya malipo ambayo tunakuambia tunataka umiliki nyumba ya Hamidu City.
Ushauri wako kwa vijana ni upi?
Wasikate tamaa. Ushauri kwa vijana, wasikate tamaa, alafu kila kitu kinawezekana. Mimi hizi chips mayai nimeuza Tandika. Chips mayai hizi mishikaki hata kijijini niliuza. Lakini Tandika pale Magubike nilikuwa na banda langu mimi. Nyumbani ni kuanziaga huko Moshi huko, nakumbuka marehemu Sokoine anakufa. Nilikuwa nimenunua kilo zangu 2 za nyama, nimechoma mishikaki yangu. Alafu sasa mtu mwenye redio ni baba yangu hapo kijijini. Ile saa 10 ndo taarifa inatoka kwa marehemu Sokoine amekufa, amefariki.
Amefariki.
Ambapo sasa ni redio ya mzee sasa ambayo ilikuwa yani anakaga redio yake ilikuwa juu. Alafu ameweka speaker sasa zile redio ili watu na wasikie wajue taarifa za duniani zinasema nini au za nchi. Basi babangu ndiye alikuwa na redio. Watu wanazo, lakini sasa mwenye redio kubwa itakayosikika ni ya mzee. Sasa pale tumekaa pale ambao tayari nina oda nachoma mishikaki, mara taarifa inatokea ya msiba marehemu Sokoine. Kwa hiyo biashara ikafia pale pale.
Ukaifanyaje hiyo mishikaki?
Kabidi tuchome tule, sababu wateja hakuna mtu anayenunua sababu nchi imeshapatwa na msiba.
Nchi imezizima.
Yani hata kama ni baa, ni vilabu vyote vya watu wanaotoka, yani kwa sababu nchi imeshapata msiba.
Na okay, umewambia vijana wasikate tamaa, lakini natamani uongee nao. Kuna jambo ambalo umeniinspire.
Ndio.
Uliongea watu walikuwa wanakuona na Mark II, lakini ukanunua Pajero. Wakati umenunua Pajero hawajui kwamba tayari ulikuwa umeshajenga Mikocheni.
Alikuwa hajui.
Ina maana priority yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni nyumba, ambayo ulijenga Chang'ombe, lakini Mikocheni ukajenga mansion yako ndo ukaja kununua Pajero.
Yeah. Yes. Yeah.
Unawaambia nini vijana ambao hawaoni umuhimu wa nyumba? Na kwako nyumba ina umuhimu gani kwa mtu ambaye leo yupo na anaona nyumba is just sio kitu cha muhimu kwangu?
No, katika maisha ya vijana ambayo nataka kuambia, nyumba ni kwanza, ambayo mtu mwingine hawezi kuona nyumba ni kwanza, lakini ili usiwe na tension ya maisha ambayo katika maisha ya kila siku hakuna siku mbaya kama siku ile ya kulipa kodi ya mwenye nyumba, ambayo ni watu wengi unaikuta siku mambo yameenda ovyo, so lazima una tension, sasa napata wapi kodi ya baba mwenye nyumba. Lakini ukihitaji kuwa na maisha yasiyokuwa na pressure, jitahidi kuwa na eneo, na nyumba yako ili usijihisi kama hauko kwenye nani, kwenye kutafuta maisha, ambayo inakusaidia wewe usiwaze kuhusu swala la haya maisha ya kufikiria sasa nyumba au kodi ya nyumba au itakuwa vipi, itafanyikaje, ambayo tayari hata kama utailipa leo ndani ya miezi 6 miezi 12 lazima ulipe kodi ya watu, au ndani ya kila mwezi lazima utalipa kodi ya watu, ambao leo maisha yanakwenda hapa, kesho maisha yako pale.
Sawa sawa.
Lakini unapokuwa na nyumba ni asset vile vile, ambayo labda nitake kuambia vijana, sisi tuna modo moja tunaitengeneza ambayo tunahitaji kutengeneza kama iwe international, kama vile Dubai wanavyofanya. Unanunua nyumba kwetu, alafu sisi tunakutafutia wateja. Yaani unaweka kama ni mradi ambao ungechukua ile hela ya first deposit ukaenda ukaziweka benki, tunakwambia no, njoo nunua nyumba hapa. Unajikuta wewe kila mwezi au kila mwaka una hela yako ambayo ni uhakika. Alafu huhangaiki kutafuta mteja wala huhangaiki kuisimamia ile nyumba. Wewe kazi yako unajua nyumba yako ipo, ambao wewe hati yako ndo unayo wewe nyumbani kwako, lakini unajua okay, na mradi wangu na kila siku hela yangu itaingia, kama ni miezi 6, ni miezi 3, ni mwaka, ambao kila siku itakuwa ina rent. Ambao kuna kampuni nataka kuitengeneza ambayo itakuwa inafanya hizo policy, ambayo kuiservice nyumba yako, ambayo wewe ukija utasema wewe nyumba yangu mbona rangi yake imepauka, mbona nyumba yangu mpangaji huyu aliharibu. Kuna kampuni itakuwa inaisimamia hiyo.
Okay, ambayo itakuwa ndani ya Hamidu City.
Yes.
Kwa hiyo zile nyumba kwa wale ambao wanataka kununua kwa ajili ya biashara, investment ya kibiashara pia ipo.
Investment ya kibiashara ya. Yes, ipo.
Okay. Na vipi kuhusiana na security?
Ambayo tuna si security tunasema mashallah, tunayo masaa 24, yani tuna security muda wote ya uhakika.
Ambayo ya uhakika iliyopitiliza.
Yani ukiwa uko mle ndani security ni uhakika, maji ni uhakika, umeme ni uhakika. Tunamshukuru mkurugenzi wa TANESCO, tulipata nini kuletewa umeme wa TANESCO ambao tuliletewa transformer zetu kabisa pale. Yani grade kubwa ya umeme tunayo sisi pale ndani ya Hamidu City. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali ambayo tulipata hiyo support ya kuletewa umeme pale.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya.
Hongera kwa mara nyingine.
Asante.
Lakini kwa kumaliza kabisa, wakati nimekupost kuna watu wengi walitokea pale.
Naam. Ndio. Ndio.
Jamani, Hamidu hana mke, hahitaji mke. Mimi nipo na vitu vya namna ile. Najua ni kitu tu ambacho kipo, lakini sio vibaya ukaongea. Umeoa, una watoto of course umeongea huko kwenye story, lakini haijawa kama hatujai highlight.
Haya. Ya, mimi na mke. Mimi na mke na watoto 4. Ya, na watoto wangu wengi wapo na wako ndani ya kampuni kwa sababu watoto wangu ni wakubwa.
Okay.
Ya, firstborn wangu ni mkubwa, mtoto wangu wa pili ni mkubwa. Tena wana nafasi kubwa tu ndani ya kampuni. Wengine wana sheria, ya, wako ndani ya kazi.
Kwa hiyo wanafanya pale kazi.
Wengine bado.
Mtoto wako kwanza ana umri mkubwa.
Ya, miaka 28, 28, 29.
Na okay.
Yaani mimi ni namshukuru Mungu nilipata watoto wangu bado nikiwa mdogo mapema yani. Kwa hiyo nimekuwa nao. Kwa hiyo namaliza vyuo tayari kwenye kazi na wao tayari nimeshaingiza kwenye kazi.
Na okay. Na una mke huyo mmoja na hauhitaji mwingine, lazima ufunge ugoro.
Ya. Na mke mmoja, ya. Ya, of course siwezi kusema kuwa nataka kuongeza tayari hapa sasa hizi watoto nao natakiwa waoe, na sasa mimi bado naanza kuoa na watoto wanatakiwa. Sasa mtu anataka kuolewa labda mtafute mwanangu watoto.
Kwa kweli nafikiri mmesikia Hamidu ana nyumba 120. Hizo ni zile ambazo tunazijua za mradi, lakini kuna nyingine, na ana mke wake huyu mmoja na watoto wake wanne, na ametulia na familia yake na hahitaji kuongeza mke.
Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa wanatuma message.
Yeah, of course.
Sasa wewe mwenzangu ambaye leo hatukulaumu, lakini hata maisha bado una wake zako watatu huko, nafikiri unaweza ukajifunza kitu pia. Lakini mwisho wa siku nikupongeze, ulichokifanya ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Nashukuru.
Mimi binafsi kimenisukuma na kimenionyesha kwamba hata mimi kuna kitu naweza nikafanya pia, kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo wewe, ambayo kama mwenyewe umesema umeishia darasa 7 tu, lakini kilichokufikisha hapo ni juhudi na kufocus.
Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo unahisi sijakuuliza na ulitamani kuongea, huu ni wakati wako wa kueleza.
Yaani unajua watu labda ni nataka kusema kitu kingine, labda watu wanataka kuelewa. Unajua mtu anavyohisi kuwa kwa darasa la 7 ni kufeli maisha. Hapana. Kuna watu wameenda vyuo wako na madigirii ambao hizo digrii zao hazijawasaidia.
Sawa sawa. Ni kweli.
Sidhani kama hiyo ni formula nzuri ambao na hiyo formula naihisi inasababisha watu wengi sana wanafeli sana katika maisha, ambayo yeye anachokiamini kuwa labda akifanya soma sana basi atakuwa Ni mtu fulani.
Mtu fulani.
Hapana. Na hata wanaowasikia waliofanikiwa sana hawajaenda sana hicho kiasi cha shule wanachokihitaji wao. Wako kwenye kiasi cha wastani cha elimu. Mimi mwenyewe nimeajiri maprofesa, kwa hiyo sidhani kama
Maprofesa ndio wanakufanyia kazi.
Maengineer. Sasa wewe imagine kama nimeweza kumwajiri engineer, nimeajiri, kwa hiyo haijalishi yani
Kiwango cha elimu ulicho nacho.
cha elimu ambayo unaweza ukawa ni una elimu kubwa lakini haina msaada na wewe. Kwa hiyo maisha hayako kwenye position ya elimu. Maisha yako kwenye maisha kama maisha.
Wewe.
Wewe kama wewe unataka kuwa nani, unataka kuwa nini?
Ni kweli.
Mimi hata mtu akiniita bilionea ni sawa tu. Au ukiona si sawa haina shida, ambayo kinachotakiwa kuitwa bilionea ni nini? Ni vile unavyovifanya.
Ni kweli.
Mbona ukifanya kitu cha ajabu cha hovyo utaambiwa mbona mtu anafanya vitu vya hovyo?
Kwa nini ukifanya kizuri usipongezwe?
So umefanya hovyo. Kwa nini kama umefanya kizuri usipongezwe?
Ni kweli.
Ambayo kwenye mazuri ndio yale watu hatutaki kusema au kuyapongezana. Lakini mimi nataka kusema kabisa yani kuwa nimefanya kitu kikubwa sana na ambacho nikikwambia kodi yenyewe tu ya serikali naitengeneza pale ni bilioni za hela.
Na unailipa vizuri kodi yao.
Of course. Yeah. Yaani unaponunua nyumba lazima tukuuzie na kodi ya serikali.
Ni kweli.
Yaani kila bei unaisikia, hata hiyo bei tunakwambia milioni 130,
Kuna 12%, ni 12 au 10 sasa?
18% ya VAT ya serikali iko mle.
18%.
Kwa hiyo sio ile hiyo bei ya hela ukahisi ndio, yani tuna kodi kubwa sana. Ambao kama mfano kama sasa hivi tukiongelea kwa hii bei za nyumba tulizokuwa nazo sasa hivi tukisema tumeziuza more than karibu bilioni karibu 7 au 10 na kitu tunazilipa serikalini.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni investment kubwa tumefanya.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo naamini hata serikali yetu kama wanatusikia waione hii kwa jicho lingine kwa tumeweka kitu, ni kiwanda kile.
Ni kweli.
Kile ni kiwanda ambacho hakina mashine lakini kina maisha ya watu wanatakiwa wanapofanya kazi za mashine wakimaliza wanatakiwa waje wapate sehemu ya kupumzika, ambayo sehemu ya kupumzika nzuri na mtu mwenye kutafuta pesa kwa pigwa na jua unataka kwenda kupumzika, basi ni Hamidu City.
Asante sana na kushukuru sana kwa kufika kwenye studio zetu.
Ndio.
Kwangu mimi ni heshima. Mtu kama wewe ni mtu mkubwa sana, lakini kuwa hapa nakushukuru sana kiukweli kwa muda wako.
Ni kweli. Hapana. Ndio. Ni kweli.
Najua una mambo mengi, lakini na uhakika kuna watu wengi ambao umewainspire, kuna watu wengi ambao watajifunza kupitia hiki ambacho wewe umekifanya na umeonyesha inawezekana, na hiko ndio kinachohitaji, kwa sababu sio kila mtu amepata nafasi ya kusoma na kuna sababu tofauti.
Nashukuru, nashukuru. Sawa. Okay. Yeah. Ni kweli.
Wewe ni mwenyewe uliamua kutokusoma, lakini kuna watu ambao walitamani hawakupata nafasi.
Yeah. Lakini hakupata. Ni kweli.
Leo hii wako nyumbani wamekata tamaa, anahisi ndio mwisho wa maisha kwa sababu yeye ni darasa la 7. Lakini nataka muangalie Hamidu kama mfano. Huyu ni mtu ambaye hakufika kiwango hicho cha elimu ambacho wewe unahisi ndio ungefanikiwa kama ungefika, lakini leo ni mtu ambaye ameajiri waliosoma, ana nyumba nyingi, ana biashara na amepitia kwenye maisha mengi na ameshafanya mambo mengi makubwa katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo mengi tunayaona akifanywa na taasisi, mashirika ama hata tuseme serikali, kwa sababu kuna serikali pia inajenga nyumba ambazo Hamidu anajenga, lakini yeye kama mtu binafsi ame take that initiative, amejiamini na ameweza. Nataka nikwambie hata wewe unaweza pia. Kama vile vile kwa wale ambao wahitaji wa nyumba za Hamidu City, hizi ni nyumba nzuri. Mimi binafsi kama Zamaradi nimepita, nimeziona na ndio ambacho kimenifanya nimtafutie Hamidu, uzuri na ubora wa zile nyumba, si kinginecho. So kama kuna mtu ambaye anahitaji, kwa watu ambao wako nje, najua mnahangaika sana. Unaweza ukamtumia ndugu yako hela kujengea, ukashangaa unakuja baada ya miaka mitatu minne unakuta choo tu, mtu hajajenga nyumba, hakuna ambacho kimefanyika, hela imeliwa. So kuepuka huo usumbufu, hizi project zitakusaidia sana. Watu wa diaspora, unatuma hela yako, uhakika unapata nyumba yako ambayo imekamilika na kila kitu kinaenda sawa. Kwa namba za Hamidu, kwa wewe ambao unahitaji nyumba, namba ni hizo ambazo unaziona chini, ukipiga utapata kila kitu.
Nikuombe kidogo samahani kabla hujamaliza. Na mwakani tuna eneo sisi ambayo kama kilomita 80 kutoka hapa mjini, tutakuwa lina eneo la kuweka viwanda vikubwa na vidogo, ambao tutakuwa na eneo la viwanda 500 Yaani kama unahitaji kufanya uwekezaji wa kiwanda, aidha ni kikubwa, unahitaji square mita ngapi, 1000, elfu ngapi.
Okay. Okay.
Sisi tayari tuna maeneo hayo ya kuweza kufanya uwekezaji wa namna hiyo.
Sawa sawa, kwa hiyo tumetoka kwenye makazi tunaingia kwenye viwanda.
Yes.
Na by the way, unatarajia hii project ya nyumba hizi 2000 ni itaisha mwaka gani?
Kwa kweli naomba sasa hivi tusiongelee kwa sababu tulikuwa tunaangalia uhitaji wa jinsi ya uchumi ulivyokuwa unakwenda. Lakini kila kitu kinawezekana kwa haraka au kwa kidogo kidogo. Tulikuwa tunajaribu kwenda kidogo kidogo kutokana na nature nzima ya uhalisia tuliokuwa nao ya siku za nyuma kidogo zilizopita, uchumi wa corona, uchumi wa dunia jinsi ulivyo, ni nyumba wenyewe kizati ile ambacho tunachotaka kusema hii kitu inawezekana.
Na ukizingatia ni wewe mwenyewe ndio unajenga hizo nyumba.
Na nataka kusema kama Mungu atatujalia kutupa uhai wa muda atakaotujalia, basi tutaweza tukafanya vitu vikubwa sana ambavyo vitaacha historia kubwa sana ya ambayo sisi binafsi tuna ndani ya Hamidu City pale kuna eneo la kutengeneza arena ambayo litakuwa na kila kitu ndani ya hiyo arena.
Inshallah. Inshallah. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Lipo tayari ambayo si chini ya square mita karibu 40,000.
Mimi naitwa Zamaradi, mpaka wakati ujao nikutakie uangalizi mwema.